Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amewaagiza wakuu wa wilaya kuhakikisha kufikia tarehe 9 mwezi huu wanafikisha ofisini kwake majina halisi ya wanunuzi wa pamba ambao wamepitishwa kufanya zoezi hilo katika maeneo ya wakulima. Anasema tayari mkanganyiko umeonekana kwa bei ya manunuzi toka kwa mkulima hadi mnunuzi, lakini hii ni sababu ya kutokuwa na watu rasmi ambao wamepitishwa katika kutekeleza jukumu hilo, na hii husababisha kutozingatia bei rasmi ya manunuzi iliyopangwa. Bwana Mongella anasema ni wakati sasa wa kusimama upande wa wakulima ili bei ya pamba kwa manunuzi mwaka huu ipande kufikia 1300 kwa kilo, tofauti na awali ambapo bei ilikuwa shilingi 1000 kwa kilo.
Sasa mimi nasema tumeenda kwa wakulima day one wanalia, hawana kitu. Mbegu zenyewe shida, tumekimbizana kimbizana hapa, tumefika. Lakini yote hii ilikuwa katika kufufua mfumo. Lakini jamani, ndugu zangu, hivi leo adha yote hii, mkulima aingie kwenye biashara ya hasara, ni mkulima gani mwenye akili atarudi kwenye hiki kitu? Na sisi leo watu wazima tunaondoka tena kwenda kumng'ang'ania yule mkulima, ni haki? Haiwezekani, na wala hatujafika hapo. Na dunia hii sasa hivi bei ya pamba inajulikana. Sasa nyinyi mnatuletea bei zenu, mnakokotoa mnakokotoa mpaka inaonekana haiwezekani. Tujaribishe hiyo 1300. Si wanunuzi wapo? Kwa tatizo wanashuka kutoka mbinguni? Si wapo? Tuko nao, si wananunua? Tuko vijiji, si vya kwetu? Wakuu wa wilaya wapo, zile task force za wilaya zipo.
Zoezi la ununuzi wa pamba kwamba nani apewe tenda, nani katimiza masharti na nani ameshindwa kukidhi, inaleta mwingiliano wa kimajukumu. Hapa mkuu wa wilaya ya Magu Bi Hadija Nyembo anasema haelewi kwa nini baadhi ya watu hawafuati taratibu na pia hawaheshimu mamlaka husika kwa kisingizio cha maamuzi ya bodi, huku mkurugenzi wa bodi naye Bwana Malcolm Tunga akijitetea.
Sasa wanaambiwa free zone, bodi imesema kwamba Magu free zone watu wanunue. Mimi nikasema nasema kama mkuu wa wilaya hata nunua mwingine.
Nachosema mimi ni kwamba nimeandika barua kwenda kwa mkuu wa wilaya kuhusiana na tatizo la Alliance na maelezo yake nimeshayatoa.
Mimi mkurugenzi, ninachotaka kusema, wewe umeandika barua.
Yes.
Ninachosema waache wilayani wamalize. Mfumo si upo?
Upo.
Ama kwa upande wao baadhi ya wakurugenzi wakazungumzia ugumu wa zoezi, huku pia wakilaumu kuingiliwa katika majukumu yao.
Kuna Wahindi wanafanya survey na kuweka vituo, wamebebwa na gari ya mtu wa kutoka bodi. Kwa hiyo taarifa tunafanya sisi tumeona kwamba bodi wanatufanyia sabotage, lakini tukasema wana dhamira gani ya kuhamasisha pamba?
Nikwambie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kati ya vitu vitatupatia pia kuvuka kwenye lengo la halmashauri ya 80% ya mapato ni pamba saizi. Na sisi tunataka tu kabla tarehe 30 wawe wamelipa. Angalau kile tukachukua tumekubaliana nao wawe wamelipa. Kama hawalipi wewe unakubali halmashauri zako zifutwe? Nani anakubali kirahisi rahisi hivyo wakati tuna dhahabu ambayo tunaita pamba? Pamba dhahabu nyeupe pamba, hatutakubaliana. Tukubaliane hapa, tujenge hoja hapa, hesabu za chumbani sisi hatuzitaki.
Na mwisho mkuu wa mkoa akatoa angalizo.
Mkataba mimi niliwaambia mwaka jana, nilivyokistadi na nilivyoongea na wataalamu, sema zoezi lake linahitaji usimamizi wa karibu. Basi ndio siri yake kubwa.
Matarajio ya mavuno kwa mwaka huu ni makubwa kulinganisha na mavuno ya miaka ya hivi karibuni.
Watu wote wameamua kuweka kiwango cha chini cha kilo 400 kwa eka. Lakini mimi nimetembelea kwenye mashamba ya Misungwi, ya Sengerema, ya Magu, kuna watu watakwenda kilo 800 kwa eka. Pamoja na changamoto zote hizi za madawa, wadudu, ukame uliotupiga, watu wataenda kilo 800. Sasa kwa estimate hizo za kilo 400 tunategemea tuvune kwa ekari zile zilizoota tulizofanya sensa na uhakiki kilo milioni 19,141,400 kutoka kilo milioni 5.1 mpaka kilo milioni 19.1.
Mimi ni Edmond Ruta, BTV.